Sawadi alqulubi la fajra la. Anasema hatuogopi weusi wa usiku, yani lile giza hatuliogopi lile. Ndio maana hata nyumbani ukifika usiku unazima taa unalala, uogopi ule usiku, si ndio? Anayekwenda makaburini naye haogopi ule usiku wa kaburini, naye analala. Tunaelewana vizuri? Msikilize huyu mwalfalsafa, twende naye ili upate kitu uondoke nacho hapo ukakifanyia kazi. Lakini akasema walakin nakhafu min sawadi alqulub, lakini tunaogopa weusi wa moyo, alqalb. Moyo ukitaka unapokuwa mweusi, huu moyo hausikii Qur'ani, hausikii mawaidha ya Dr. Sule, hausikii mawaidha ya Sheikh Walidi, hausikii mawaidha ya mtu yoyote, hata ukimsomea Qur'ani nzuri kiasi gani, kwa sababu moyo wake nini? Ni mweusi. Naeleweka vizuri hapo? Ndio maana anasema hatuogopi giza la usiku, tunaogopa giza la moyo. Giza la moyo ni baya, kwa sababu hata aseme nani, wewe unaona anakupotezea muda tu. Lakini akasema fi sawadi lail, lile giza la usiku lile, sayadhhabu ma'a nuri alfajiri, lile litaondoka ile mwangaza na nuru ya alfajiri inapokuja. Lakini sawadi alqulub, weusi wa moyo, la fajra la, hauna alfajiri. Maana yake huwezi kubadilishiwa ule mchana unavyokuja na moyo wako ukasafika. Sasa basi huyu moyo tuufanyeje ili usafike? Ya salam, moyo tuuingizie nini ili moyo huu nao basi katika giza lile usiwe kwenye giza, uondoke kwenye giza. Moyo tuuingizie nini? Moyo cha kuuingizia cha kwanza ni ibada ya swala. Ingiza ibada ya swala katika moyo wako, moyo utaanza kusafika. Ingiza ibada ya swala kwenye moyo wako. La pili, ndani ya moyo wako ingiza ilmu nur. Alilmu nur, elimu ni nur. Ingiza ilmu kwenye moyo wako. Hata hii ndio isema hapa, iingize kwenye moyo wako. Ukiacha hapa ukaniachia mimi Mursalina, wewe unapata hasara. Hii ilmu unayokupa hapa iingize kwenye moyo wako ili ikasafishe ule moyo tunautaka. Lakini lingine ni haya mawaidha tunayoyapata kwa wanachuoni mbalimbali. Ingiza mawaidha yale, sikiliza vizuri. Ukimkuta Dr. Sule anavyotambaa kwenye eneo lake, basi msikilize vizuri ili uingize jambo lililokuwa lenye kheri katika moyo wako. Unapanda. Tunaelewana? Na kukumbusha na ninakushauri, moyo wako kila siku jikague, kila siku ukague moyo wako. Usipoukagua moyo unatakiwa uoshwe kila siku, unauosha kila siku, unauosha. Usipouosha utaingia kutu, na unapoingia kutu ndio inakwenda kwenye weusi. Sasa hebu jiulize wewe, toka hapo mpaka umri huu uliofika, siku gani umeosha moyo wako? Haujawahi kuosha. Sema tu, usiogope mimi, wewe sema tu. Hujawahi kuosha moyo wako. Wewe unakwenda msikitini, unarudi, unakwenda kulima, unakwenda shambani, unakwenda kazini, lakini hata moyo wako hujawahi kukumbuka. Mwenyezi Mungu atuondoe huko, tukumbuke kuosha mioyo yetu. Moyo unauoshaje? Tumeelekeza namna ya kuosha moyo. Nenda kauoshe moyo wako Ijumaa, nenda kauoshe moyo wako. Fungua Qur'ani, sikiliza, uoshe moyo wako pale.
Usikae hivi hivi tu, hapana. Moyo unatakiwa uoshwe ili moyo uwe msafi. Tunaelewana ndugu zangu? Ehe, nimependa niseme leo hayo na kupeni zawadi hii muondoke nayo, nenda kaifanyie kazi, asa ayakuna khaira, huenda ikawa kuna kheri mbele huko tunakoelekea katika maisha yetu insha Allah. Twende bwana, muda tayari.
Mwache utubu Sheikh nani? Mwache huyo utubu Sheikh.
Ndio namwambia twende. Maliza basi.
Hapo
Wewe rafiki yangu una lolote?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا